Achia aje tu bana. Unauza bei gani bana? 500 hindi moja. Hapana, ya namna hiyo hapana. Nilikuwa nanunuaga 100 100. Haya magumu bana. Yapi ambayo ni laini? Hayajaiva vizuri, tuna maana meupe hayo. Hebu njoo wewe. Siku hizi umenenepa hivi. Mimi nachukua haya haya. Shilingi ngapi?
Moja yote.
1000. Haya. Nirudishie chenji yangu bana. Fada, nirudishie chenji yangu. Wewe usitamani bana.
Unaweka bibi sana.
Haya, chukua mahindi na wengine wale huko kwenye magari.
Baba nisikilize, Baba Magufuli huku.
Nakusikiliza wewe. Nakusikiliza huku nakula. Zungumza basi mama.
Baba, sisi tunataka kutanuliwa barabara hapa, tumekaa pafinyu sana, biashara hatufanyi kwa raha. Tunahitaji kutanuliwa barabara, tufanye biashara kwa raha, kwa kujinafasi. Baba, tunafanya biashara tujinafasi.
Unataka kupanuliwa?
Tupanuliwe. Baba Magufuli.
Endele. Kwa hiyo hapa ni kupanuliwa tu ndio mnataka.
Baba Magufuli.
Ila wewe mwenzangu umenenepa mno kuliko wakati ule.
La, kwa sababu ya kwako wewe mheshimiwa. Yaani iko hivi. Tulimeomba si maombi yetu sisi. Kwanza nikushukuru wewe na nimshukuru Mungu kwa kuchagua rais mwenye uchungu na wananchi wake. Yaani wewe ni tiki. Atakaye kuponda wewe ni kwamba wewe mwenyewe hana akili. Ngojeni. Na maandiko yanasema hivi, watiini wenye mamlaka. Biblia inasema watiini wenye mamlaka. Wewe ni Mkristo. Wakristo wanasema kwamba watiini wenye mamlaka. Wewe una mamlaka tumekupa zetu kuheshimu.
Upana wa barabara hii kutoka katikati mpaka mwisho wake. Mahindi nayo matamu jamani. Huyo amechukua 10,000 yangu lakini mahindi hajagawa yote. Upana wa barabara kutoka hapa mpaka upande mwingine ni mita 30. Na kutoka upande huu mpaka upande mwingine napo ni mita 30. Mumeniomba, mnataka kufanya biashara, na mimi napenda watu wanaotaka kufanya biashara. Nimewaelewa. Nitazungumza na regional manager wa TANROADS, tuchukue hiyo space, umenielewa, ya mita 30 na huku tujenge mabanda, nitawajengea. Mkiuza nyanya zenu muuze hapa, si ndio? Mmesema milioni 50, mimi nitatafuta milioni 100 ili zijenge mabanda ya kisasa hapa na hapa, ili yainuliwe maji yanapojaa, msifanizie kwenye maji.